National Housing Corporation has approved 61 property development projects worth over 607 billion shillings, what is set to become one of the largest state-backed real estate investments in Tanzania's history. And we know how difficult a real estate game is. We've seen so many white elephants in other countries, by the way, when people really, really invested in these projects and then they didn't have the money to follow through, investors fell short for whatever reason. But since the investment is a sure leader, that's the government, I don't know if it's going to be PPP or however. Let's look at the page 2 of the same paper, Citizen, what it says. National Housing Corporation, NHC, has approved 61 property development projects across the country worth over 600, that's approximately 10 billion per project, in what is set to become one of the largest state-backed real estate investments in Tanzania's history. So significantly transforming urban infrastructure and boosting local economies will be implemented in several regions. Now, listen carefully, it's Dar es Salaam, Mwanza, Moshi, and Tanga. Moshi, Kilimanjaro.
Hizo ni projects mpya.
Yeah. With the bustling Kariakoo Business District in Dar es Salaam emerging as the flagship location.
Okay. Umeona zile za Kawe?
Unaziona?
Ziko tayari zile.
Yeah.
Zinakusubiria.
Zinasubiri. One thing I'd like to...
Ila tungewaita hapa siku moja watuambie hizi ambazo ziko existing tayari, ambazo ziko Upanga, Masaki, Kariakoo, kuzipata inakuwaje?
Alafu kwa nini wasinge... Kuna zile ambazo ni white elephant ambazo zimeshindwa kununuliwa mpaka sasa hivi.
Mikocheni, Mbezi.
Kwa nini usingenunua pale? Yaani why are you reinvesting wakati kuna mtu ashanunua sehemu pale alafu unachukua, au unaonaje?
Sijaelewa swali lako.
Kuna sehemu moja walijaribu kujenga sehemu kubwa kabisa Kigamboni huko. Yaani sehemu nyingi, lakini sasa ile ikashindikana.
Mradi ukakwama.
Yes, unajua mara nyingi vitu ni hela. Maana ni hela nyingi kwa mkupuo. Usipopata hela ya kutosha, umechukua la benki
Labda ipo kwenye nani? Itakuwa labda iko kwenye pipeline yao, hawezi kuiacha.
kwenye mchakato. Labda ilipo. Wangesema jamani tueni hii hela hii hapa.
Hebu atuambie basi siku walike basi.
Yes, lakini tunaomba zile affordable housing zinaishiaga wapi siku hizi? Affordable, affordable. Unajua affordable housing, unaambia mtu milioni hizo, mbona hii ndio affordable jamani?
Alafu nina swali pia. Kwani lazima kwa mfano zile za Kawe ni za kununua? Ule mchakato ambao ulikuwa nao mwanzoni wa hiyo ulivyosema affordable housing, kuwa naweza sio kwa kununua but kama naweza kurent, kukodi nikaishi pale, kwani kuna shida?
Yes. Yeah, sasa it depends on the business model. Lakini wao wametoka kwenye model ya kurent hiyo.
Aha. Wamehama.
Nafikiri walikoma nayo kwanza.
Walinyoshwa.
Walinyo,
Ile wabongo.
I get your copy of The Citizen this morning on page 2 of The Citizen, of course. Way forward as unsafe abortions cost Tanzania more than 10 billion shillings annually. And you're wondering, how does it cost them when Tanzania is losing more than 10.4 billion annually to treat complications resulting from unsafe abortions. So you thinking that you're aborting safely, turns out it's not safe and it's not legal, and so it's a problem. And then what happens is, as a result of complications, you need emergency intervention. That means you're infringing on those who need natural intervention from the government. Problem. A staggering cost that experts say could be avoided through legal reforms, expanded access to reproductive health services, and public education. So 1.3 million. This is a 2018 study referenced by Dr. Ali Said, an obstetrician, gynecologist, and lecturer at the Muhimbili University of Health and Allied Sciences, paints a sobering picture of the 2.9 million pregnancies recorded annually in Tanzania. 1.3 million are unintended, and approximately 430,000 end in miscarriage or abortion.
Hivyo ni vitu vya ndani, vitu ambavyo huwa havipati nafasi
I say
kwa kuongelewa, havipati platform.
unintended and approximately
Unintended ni 1.3 kati ya 2 point.
9, almost half. Eti, babe, na surprise. Surprise gani?
Je, ina maana gani?
I say half.
Ina maana kuwa watu hawatumii kinga.
Na watu hawapangi mipango.
Yeah.
Haya, hiyo moment of silence hiyo.
Okay.
Haya, hapo kuna moment of silence kama dakika 28. Why? Horror Road Smash leads to sana. Nashukuru sana Bwana Nova, tumetisha. Asante kwa kuwa very clear na mko very specific na sifa ni zipi. Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan angekuwa hayupo labda, si ndio? Labda ingekuwa ndio Majaliwa ambaye ni Prime Minister, au sio? Waziri Mkuu. Lakini
Na sababu katiririsha.
upande huu mwingine
Na kukosoa kakosoa.
jamani, kwenye hii miradi hii hapa, na always unakuwa kiongozi anaweza hana matatizo, Anasema matatizo ni mtu ambaye amepewa majukumu, dhamana ya kuongoza au chacha, anaanza kufanya mambo yake yenye ajenda yake binafsi.
Au dhamana.
Kwa kifupi, nyinyi mlikuwa mnazungushwa. Mnazungushwa, yani mnatafutiwa sababu tu. Unajua nitafutie invoice kama 5 hivi, afu uone kama kumeshinda. Sasa wale ambao wanatafutia ndio kwenye shida pale. Haya, bana, muda sio mrefu sana bidi tufunge kipindi. Samahani sana.
Tunajua. Lakini kabla ya yote, si nimekwambia kuna wimbo ambao umenikumbusha.
Yeah.
Haya.
Let's go. Which is the song?
Professor J.
Ah, oh.
Naam, ndugu wananchi, MC wenu Babu Ayubu, ninawaleteni habari japo kwa kifupi kuhusiana na huyu mgombea wetu Bwana Joseph.
Ndio mzee. Good morning.